Hujambo popote pale ulipo na karibu kwenye himizo letu hii leo. Mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Na hii leo basi ningependa tupate kuendeleza pale tuliachia hapo jana. Of course jana tulikuwa nagusia tukitambua kwamba wakati mwingine twafika mahala ambapo twaona kwamba mambo yako vile ambavyo yanaenenda, na kufika mahali ambapo kuna mtu ambaye labda ni mtumishi wa Mungu ambaye amefika mahali unaona amechanganya miguu, unaona kuna vitu ambavyo hafanyi vizuri, lakini unaona tu anazidi kufaulu maishani, anatumia irisi anafaulu maishani, ni mkora mkora, ana mpango wa kando na kadhalika, lakini unaona tu bado anahubiri vizuri. Hiyo si ishara kwamba that is the right thing to do. Hiyo si ishara kwamba ako sawa. Mungu akusaidie kwamba usifanye mienendo yake miovu, akufunulie ambao unahitaji kujua, na zaidi uweke msimamo ambao wahitaji kuweka kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo popote pale ulipo, unaweza upate kuenenda pale kwa pamoja. Napokukumbusha tu kwamba katika yote hayo basi watenda pale, ni vema tuweze kuhakikisha kwamba haujaondoka hapa kabla usubscribe. Kama ulimisi ujumbe wapo jana, hakikisha kwamba umekuja pale kwenye mtandao wetu hapa kwenye YouTube. Kama kunapitia tu, hii ni Victor Mandala YouTube channel. Unahakikisha kwamba umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Kwa hivyo click hiyo neno subscribe in case uambie sign in. Sign in na Gmail account yako, then copy the link hapa juu and share, no click notification bell ambayo iko hapa chini, na weka comment yako hapa chini ikiwezekana, na Mungu akutende wema. Kwa hivyo make sure umesubscribe, itakuwa vema zaidi na zaidi. Pia iwapo ungependa tuombe kwa pamoja, unahitaji la maombi, ungependa tusemezane, waweza nipata kwa simu kupitia kwa nambari either WhatsApp, SMS au piga simu kwa 0722 24 39 49. Nipate pale tuombe kwa pamoja, tutiane moyo. 0722 24 39 49. Naam, niruhusu basi tuzidi kusoma andiko pale ambapo tulikuwa tumeachia pale katika kitabu cha Mwanzo. Mwanzo ni Genesis, Mwanzo sura yake ya 3 kuanzia mstari wake wa 6. Niruhusu tuanzie pale tulianzia hapo jana from verse 6. Biblia inasema hivi: basi mwanamke alipoona kuwa mti huo ni mzuri kwa chakula, wavutia macho na kwamba wafaa kwa kupata hekima, akachuma tunda lake akala, akampa mumewe, naye pia akala. Mara macho yao yakafumbuliwa, wakatambua kwamba wako uchi. Hivyo wakajishonea majani ya mtini, wakajificha, wakajifanyia mavazi ya kiunoni. Jioni wakati wa kupunga upepo, huyo mwanamume na mkewe wakasikia hatua ya Mwenyezi Mungu akitembea bustanini, nao wakajificha kati ya miti ya bustani, Mwenyezi Mungu asipate kuwaona. Mstari wa 9, lakini Mwenyezi Mungu akamwita huyo mwanamume, uko wapi? Naye akamjibu, nimesikia hatua zako bustanini, nikaogopa na nikajificha, maana nilikuwa uchi. Mwenyezi Mungu akamuuliza, nani aliyekuambia kwamba uko uchi? Je, umekula tunda la mti niliyokuamuru usile? Bwana, twasema asante kwa neno lako. Tuomba kwamba Bwana nena pamoja nasi. Najiachilia kwako Baba, nitumie kama chombo tu. Baba, nitumie upendavyo. Roho Mtakatifu, shika usukani na pungu uzidi kuongezeka. Nena nasi katika saa hii kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Naam, napoangalia katika andiko hili, nashukuru Mungu kwa ajili ya andiko hili. Naam, ambapo yafika wakati ambapo Adam na Eve walikuwa wanaishi katika amani ya ajabu. Lakini baada ya kula tunda, amani ilitoweka. Na nahisi asubuhi ya leo kuna mtu ambaye hauna amani. Siongee kuhusu imani, naongea kuhusu amani, peace. The peace. Yani, unajua wakati unapookoka, wakati unapompokea Kristo, inakupa amani fulani tu, kutulia fulani tu. Hata mambo yatokee aje, unasikia kwamba uko na amani. Lakini nia ya shetani ni kutoa hiyo amani ndani mwako ili ukuwe na wasiwasi. Do you know, katika ulimwengu sasa hivi kumejaa magonjwa ya ajabu sana. Unasikia magonjwa ya high blood pressure, unasikia magonjwa ya vidonda tumboni, na mengineyo, ambapo basi unasikia daktari anakuambia usikuwe na stress. Usikuwe na stress. Magonjwa ambayo yanafika mahali yanakuzidi mpaka unapewa dawa za kutuliza akili, dawa za kufanya ulale. Yaani wanaona ulale ndio usifikirie sana, kwa sababu unapofikiria ndio inaleta shida zaidi. Ni kwa nini wakati ambapo unafika mahali, do you know why kuna watu ambao wanakosa usingizi, lazima wameze dawa ndio wapate usingizi? Mtu anakuambia mimi nikiingia kitandani usingizi hauji. Si kwa sababu huna usingizi, ni kwa sababu mawazo yako yako busy, unawaza, hauna amani.
Na ukiangalia mtu kama huyo, niruhusu nikupe character nipate kuelewa vizuri. We kama ni mmoja ambaye anazungumza juu yake, utapata kwamba labda ukiwa kwako nyumbani kulala usingizi haiji haraka. Inabidi ulale kama umechoka sana, ama pia on the other hand unakosa kulala kwako kwa nyumba vizuri, lakini ukiingia kwa matatu na safiri, ai, usingizi inakuja mpaka unatamani safari kuwe refu. Unajiuliza, mbona kwa matatu pale ambapo umeketi kiti si kizuri sana, usingizi unakuja sana, lakini ukaa kwako kwa nyumba umetulia kwa kitanda vizuri ulale, usingizi hauji. Kwa nini? Ni kwa sababu mawazo yanafikiria, ni kwa sababu amani imetoweka, ni kwa sababu hauna amani, there's no peace ndani mwako. Unajua, ndiposa Biblia inasema hivi, nikawa natambua andiko inasema kwamba vile Mungu apeanavyo amani si vile wanadamu wanaweza kukupa amani. Ya Mungu ni tofauti. Kwa hivyo napoangalia pale ni kwamba tangia Adamu atende dhambi siku ya kwanza, basi hapo ndipo wanadamu tulifika mahali tukakosa kujua jambo la amani, just peace, just having peace. Nani aliambia Adamu? Walikuwa wanakaa, hata hakugundua kwamba ako uchi, hata haikumsumbua kivyovyote vile, alikuwa ametulia. Lakini akafika tu mahali walipokula tunda lile, akafika mahali ndio hao akajitengenezea kanguo ka kujificha, kakitu kama tambara, matawi kuficha uchi wao, wakagundua ako uchi, wakakosa amani. They didn't have peace. Ni nia ya adui shetani. Unajua kuna pahali Biblia inaongea kuhusu mtenda mabaya ama mtenda dhambi, mtenda maovu ama mchawi, mtu ambaye anakimbia pasipo mtu ambaye anamfuata. Yaani mtenda yule maovu anafika mahali anakimbia mbio akitoroka kitu kisichomfuata. Ni kama anatoroka mtu anamfuata, ni kama anatoroka majini, yaani anatoroka tu mbio, hana amani. Kwa sababu amani, kwa sababu ya dhambi amani hutoweshwa. Naongea na wewe ambao umepata amani, uko sawa, tunalala vizuri na kadhalika. Usidhubutu kuingia kwa dhambi. Dhambi itakunyang'anya amani. Wewe ambaye basi unafika mahali umekosa amani, aidha ni vita vya shetani, shetani tu amekuletea, amepata mwanya. Chunguza maisha yako vizuri. Mara nyingi tunafika mahali, of course inaweza kuwa ni challenges za maisha na kadhalika, lakini kuna kitamaa fulani maybe shetani ameona unahitaji, unatamani kitu fulani, ndiye analeta hii anxiety mpaka unafika mahali unakosa amani. Lakini ni ombi la kwamba Mungu ambaye anapeana amani aingie ndani mwetu atupe amani. Walitambua kwamba wako uchi, wakakosa amani, wakakaa wanajificha na kadhalika, kwa sababu walikuwa wametenda dhambi. Nauliza, huenda labda kukosa kwako amani, unakosa kutulia. Could it be kwamba ni kuna dhambi umefanya? Could it be kwamba kuna mwanya umefungua, umefungulia shetani dirisha fulani, ndipo sasa kaingia katika maisha yako? Could it be kwamba kuna kitu fulani ulifanya na hujatubu na hujui, yani ulisahau, uliacha hivyo, uliassume, kumbe ni dhambi ulifanya na hujatubu, ndiyo inapatia shetani nafasi kunyang'anya amani yako? Maana kuna watu hata akiingia kitandani, of course watu wameumbwa tofauti, watu wako tofauti, lakini Biblia inasemaje? Mungu huwapatia awapendao usingizi mnono, usingizi mwema. Kwa hivyo Mungu anawapatia usingizi wale awapendao. Kwa hivyo kama so usingizi pia ni spiritual. Yes, ni Mungu anapeana. Kwa hiyo basi asipokupatia, of course ni njia mojawapo anakufanya brain yako ina relax kidogo, mwili unatulia, unapata kujirefresh, uanze shughuli za siku inayofuata. Mungu alikusudia, na Mungu ni makusudi yake kwamba tupumzike. Hata Mungu mwenyewe kwa siku ya saba alipumzika. Kwa hivyo si makusudi yake, amepanga iwe hivyo. Kwa hivyo sinapoangalia pale ni kwamba Mungu ana makusudi tulale, tupate usingizi, ndiposa ikaandikwa kwa Biblia, not by mistake. Kwa hivyo kufika mahali unakosa usingizi, unakosa amani, labda kuna kamwanya fulani. Ni vema tuweze kujichunguza. Sisemi kwamba lazima iwe ni dhambi. Inaweza kuwa ni kitu ambacho si wewe ulikifanya directly, lakini kilifanywa kule na mababu kule nyuma. Ni vema tuchunguze, maana labda kuna maneno walisema, labda kuna enchantment fulani walifanya, labda kuna mganga fulani akufanyia mavitu za kwa hivyo ni vema tujue mwanya uko wapi. Maybe umebeba kitu ambacho ni si kisafi. Wakumbuka Achan, eh? Kumbuka story yao. Mungu atusaidie. Maana napoangalia kwamba walipotenda dhambi walikosa peace. Do you know, Mungu akinielekeza kufanya kitu fulani, si lazima dhambi ni usherati, si lazima dhambi ni kuua. Nataka upate kunielewa hivi. Dhambi nyingine ni wakati ambapo nakataa kusikia sauti ya Mungu. Do you know, wakati mwingi nikijaribu Mungu akinielekeza kufanya kitu fulani na nikose kufanya. Kwa mfano, niwe tu mahali alafu Mungu anielekeze huyu mhubiri ambaye anahubiri, mbless kitu fulani, mlipie nauli, mlipie chakula, yule ambaye anako pale mfanyie hivi. Yaani fanya kitu fulani, natumia tu mfano. Huyu ndugu ambaye anahangaika, msaidie na fare.
Msaidie na hiki na kile. Akinielekeza hivyo na nijue ni Mungu ambaye amenielekeza. Wakati mwingine unaweza fikiria, unasema sina change ama sina hiyo do ama hizi pesa nimepangia. Wakati mwingine wanadamu, tuko wanadamu, tufika mahali twa fail in one way or another, tutakuwa vichwa ngumu. Wakati ninapofika mahali nimekosa kutii sauti ya Mungu, do you know, nakosa amani. I lack peace. Najiuliza, what if ningefanya, mbona sikufanya hivyo? Mbona hiyo opportunity nitapata tena kweli? Kwa sababu nimekosa kufanya kile Mungu ameniambia. Wengine wetu tunakosa amani kwa sababu kuna sauti Mungu alituongelesha tufanye kitu fulani, hatukufanya. Maybe alikuongelesha kusupport kituo hiki, alikuongelesha kusupport huduma hii, alikuongelesha kusupport mchungaji wako, mnunulie tu suti, ama ununue madhabahu, ama ubadilishe kuna vyombo fulani kanisani. Ndio ukafika mahali ukajiambia, kwani mimi peke yangu kwa hii kanisa? Ukakataa. Hujui kile Mungu alikuwa amekusudia. Kwa hivyo unapofanya hivyo unakataa kusikia pia sauti ya Mungu. Hapo ndio pia wengine wetu wafika, kama dhamira yako iko hai, unafika mahali unakosa peace. Mungu atusaidie. Mwangalie Yona. Yona alijua kile ambacho alitakana kufanya. Akajifanya kierere, akaenda yani kukosa amani kufanya akajificha kule ndani kwa sababu hana amani. Si kwamba alienda kulala kwa sababu alikuwa anajificha, akienda kujificha kule ndani analala kwa sababu hana amani, anaona ni kama amekosea. Kwa hivyo kuna watu ambao huenda kulewa, atalewa ndio amalize stress. Hapana. Kwa hivyo naye pia alikuwa anaenda kujificha kule ndani ndio angalau asifikirie hiyo kitu, kwa sababu anajua anakosea. Na ndipo sasa akafika mahali hata kura ikamwangukia, ikabidi atupwe ndani ya maji. Alikosa amani. Na asubuhi ya leo nahisi hivi kwamba kwa yote ambaye anatenda jambo ovu, Mungu akupe kule kukosa amani hadi utende yaliyo mema, hadi ujue kwamba hapa I'm doing the wrong thing. Na kwa wale ambao ni waovu, wale ambao kazi yao ni kutakia wengine mabaya, ombi langu kwamba Mungu akunyang'anye hiyo amani, ukose amani maishani mwako hadi ukapata kutenda haki zaidi, hadi mapenzi ya Mungu yakapata kutendeka katika maisha yako na kwa wale ambao unawazingira, kwa jina la Yesu Kristo. Na wapokonya amani yao. Mungu akawapokonye amani. Maana anavyopeana amani si wanadamu wanavyopeana. Mungu akunyang'anya. Unajua wakati mwingine tunafikiria kwamba nikiwa na pesa nyingi nitakuwa na amani, nikiwa kuna watu wako na pesa hata wanazilalia. Ziko kwenye benki, wakiangalia balance hivi wanasikia kutabasamu tu, lakini maisha yamewasonga. Ako na kamtoto kamoja, ameoa mke labda, ako na mume labda. Mungu ni wa ajabu. Mungu akoseshe nawe amani, wewe ambaye unatenda maovu, akunyang'anye tu amani yake hadi ukapata kutambua njia zake, hadi ukapata kubadilisha mienendo yako, hadi ukapata kujua kweli ni Mungu ambaye ndiye Alpha na Omega. Kuna watu wanapotelea kwa mazinga umbwe, potelea kwa vitu, wanataka kusumbua watu wengine. Mungu akunyang'anya amani yake, akunyang'anye tu. Maana napoangalia Adamu alipotenda dhambi, amani ya Mungu ilitoweka. Wakafika mahali wakaanza kutafuta kujifunika, yani mpaka huyu Mungu ambaye amewaumba wanajificha wasiwaone. Yani Mungu ambaye amekuumba. Nilikuwa naangalia mtoto wangu, of course watu wanapo grow wanakuwa tofauti. Mtoto wangu amefika mahali ambapo kana grow bado ni mtoto mdogo, msichana mdogo. Kwa hivyo amefika mahali pa kwanza kusema boys na girls. Anajua kwamba daddy we ni boy, mami ni girl. Kwa hivyo anafika mahali akitaka kusaidiwa. So wakati mmoja ameenda kwa hiyo bafu, akitoka kule anasema daddy usinione, usinione, akajificha akaenda. Sawa. Nikamwambia it's okay. Funga macho, nimefunga macho, nikafunga macho nikaenda. La ajabu ni a few moments later akataka kwenda washroom. Na alipoenda washroom akaniita, daddy kuja unisaidie. Mimi nimsaidie, nimvalishe, mimi nimsaidie, nimpanguze kuhakikisha kwamba ako sawa. Sasa nikashindwa, huyu ndiye alisema nifunike macho nisimuone. Nikaona mtoto. Sasa naangalia mtu mzima ambaye amefika mahali amekuwa akikaa tu na huyu Yesu. Wamekaa naye wakiwa na ushirika. Alafu amefika mahali anasema nimejificha, niko uchi. Mpaka anamuuliza ulikula tunda ambalo likataza. Yaani anauliza kwa sababu umejificha uko uchi na tumekuwa tuna wewe tuko sawa. See, nothing has changed. What has changed? Ndio ufike mahali ukagundua kwamba uko uchi, haifai nione uchi wako. Ni kama mke na mume ambaye mnakaa pamoja, mko sawa, mnaenda kwa bafu pamoja, alafu all of a sudden mke wako anasema, toka bedroom nataka kuchange nguo. Mmetoka kwa bafu pamoja. Alafu anakuambia, hebu enda toka bedroom nataka kuchange. Ai, unashindwa huyu, what has happened? Walifika mahali kwa sababu ya dhambi walioitenda, amani ikatoweshwa. Na wakati mwingine Mungu hutumia hiyo kama kuhakikisha, kuonyesha kwamba dhamira yako bado iko hai. Wakati ambapo unafika mahali ukitenda dhambi, unapata una uoga fulani, kuna kitu fulani, ni dhamira yako iko hai.
Mungu atusaidie kwamba tunapotenda lolote ambalo si sawa, amani ikapate kutoweka na tutambue kwamba tumekosea, tutubu, tumrudie Mungu. Na kwa wale ambao nia yao tu ni kufanya maovu na kufanyia wengine maovu, naomba Mungu akatoweshe hiyo amani, waishi pasipo amani kwa jina la Yesu, hadi watakapotambua. Wasipotambua waishi hivyo kwa jina la Yesu Kristo. Mungu atusaidie na Mungu anisaidie na akusaidie. Atusaidie sote kwa pamoja na atupe amani yake. Maana apeanavyo amani sio wanadamu, sio vile ambavyo wanadamu twapeana amani. Kwa hivyo napoangalia pale nikimalizia, Biblia inasema vipi? Akafika mahali akauita na akauliza, kwani mmekula lile tunda? Maana wamejificha. Mungu atusaidie. Kuna wengine wetu ambao tumejificha kwa sababu ya mambo ambayo tulifanya. Mungu, kwa sababu ilikuwa kuwe na fellowship naye, kwa sababu ya mambo ambayo tumefanya, dhambi ambazo tumeziingiza ndani, labda tumejificha pale, tumeiba pesa, tumekuwa waongo, tumekuwa washerati, wengine wamejiingiza kwa masturbation, wengine wamefanya vitendo vya ulevi na kadhalika, wamepotoka matendo mpaka amefika mahali Mungu anakuja anataka kunena nawe, anapata umejificha. Mungu anakuja anataka kukuendeleza katika huduma, anapata umejificha. Mungu anakuja anataka kuinua katika familia yako, katika maendeleo tu akuinue, anapata umejificha kwa sababu ya dhambi ambazo umetenda. Ni vitu vingapi ambavyo tumekosa kupata? Ni hatua ngapi tumekosa kusonga kwa sababu ya dhambi ambazo tulitenda, alafu tumejificha? Unapotenda dhambi usijifiche, ni wakati urudi mbele zake Mungu. Sometimes it's so painful, sometimes ni aibu, lakini ni heri waibike pale, lakini tubu mbele zake Mungu, maana ukimwaibikia huyu Mungu Kwa hivyo ni heri tufike mahali ambapo tutatubu, tuenda mbele zake Mungu, tumwambie Bwana, hapa tumekosea. I'm not saying that we are perfect, we are not perfect as human beings, lakini vizuri we are serving a perfect God. Tumrudie huyu Mungu ambaye ni mkamilifu, tumwambie Bwana, hapa tumechemsha, hapa tumekosea, Bwana nisamehe. Mungu nimekosea hapa, nisamehe. Na ni Mungu mwaminifu, atakutendea. Ni Mungu asiyeweka grudge, ni Mungu ambaye anaweza yote. Kwa hivyo anapokusamehe, anakusamehe na inaisha. Kwa hivyo semi kwamba uende kutenda dhambi, nirudi kwake Mungu akutubu, kwa sababu mshahara wa dhambi ni mauti na kuna matunda yake utavuna. Kwa hivyo kila mmoja anakujuza ni kwamba kwa wewe ambao umejipata umetenda dhambi fulani, kosa fulani, ni wakati umrudie Mungu. Mwambie Bwana nisamehe. Mwambie Bwana nimekurudia leo, nionekanie, nisimamishe imara kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo popote pale ulipo, ningependa kujuza wewe ambaye basi unasikiliza asubuhi hii, wakati huu, ningependa kwako wewe ambaye ungetamani kuokoka, unatamani kumrudia Kristo, nataka kurudia ombi hili pamoja nami. Wewe ambaye basi kuna kitu umefanya, amani imetoweka, uelewi ni kwa nini. Kuna wengine ambao hatuelewi, kuna vitu umefanya pasipo kuelewa mpaka amani haipo. Unasikia tu mpaka ukipanda gari unaona ni utapata ajali. Ukikaa kwa nyumba unaona ni kama utalala na hutaamka tena. Unafika mahali unaona ni kama mke wako anaweza akabadilika akakuangamiza juu wengine wanaangamiza. Unafika mahali unaona ni kama unaweza achwa na mume wako anytime. Yaani unakosa tu amani. Unaona ni kama unaweza patwa na heart attack anytime. Yaani kuna amani tu umekosa. Mungu akapate, unapotubu mbele zake, kama kuna jambo litenda, Mungu akapate kuondolea hiyo kosa amani, akupe amani. Maana apeanavyo amani si vile wanadamu wanavyopeana. Kwa hivyo naomba Mungu akupe amani siku hii ya leo unapookoka na kumrudia. Sijui nazungumza nani asubuhi ya leo. Labda uko pale ungetamani kuokoka ama kumrudia Yesu. Ulikuwa umeokoka ukarudi nyuma, ama unatamani tu uokoke siku ya leo, wakati umefika wa wokovu. Biblia inasema kwamba saa na wakati uliokubalika wokovu ni sasa. Kwa hivyo rudia ombi hili pamoja nami. Wewe ambaye ungependa kuokoka, rudia ombi hili pamoja nami. Sema, Bwana Yesu, naja kwako asubuhi ya leo. Natubu dhambi zote na makosa. Naomba unisamehe. Unifanye kuwa mwana wako. Liandike jina langu kwa kitabu cha uzima milele. Ya kale yote yamepita, nimekuwa kiumbe kipya. Kwa kifo chako msalabani nimeoshwa na ni msafi kwa uwezo wa Yesu Kristo. Asante Bwana kwa kuniokoa. Kwa jina la Yesu Kristo naomba nikiamini. Amen. Amen. Baba, nakushukuru kwa ajili ya mpendwa huyu. Naomba kwamba Bwana kamwelekeze kwa njia zako, hatarudi nyuma tena. Msimamishe imara, muondole marafiki waovu, mpe marafiki wema, mwelekeze kwa kanisa ambalo litakuabudu kwa roho na kweli, na zaidi mjaze kwa Roho yako Mtakatifu Bwana, hatapotoka huyu mpendwa, kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Bwana akusimamishe imara katika wokovu na kuonekanie katika kila jambo. Mimi hapa ni VMM, na nikukumbushe hivi, kama umerudia ombi hili asubuhi ya leo, umemrudia Kristo sasa hivi, naomba hivi, unaweza niandikia ujumbe wako, niambie kwamba nimeokoka leo ama nimemrudia Mungu leo, alafu uniandikie jina lako, sema naitwa so and so, nimeokoka leo, ama naitwa so and so, nimemrudia Mungu leo na niko maeneo fulani.
Ni sawa, ili tuzidi kuomba kwa pamoja. Unaweza niandikia chini ya video hii, kuna comment section, niandikie pale, au pia niandikie kwenye nambari yangu ya simu. Unaweza semezana nami pale kwenye simu, labda nataka tuombe kwa mpaka pamoja na kadhalika. Wewe ndio basi una deserve kupata namba ya kwangu ya kibinafsi. Kwa hivyo unaweza niandikia ujumbe wako, tuma SMS yako, niambie umeokoka leo, niambie jina lako na kule uliko, alafu utume kwenye either SMS ama WhatsApp ambao ni 0722 24 39 49. Nambari yangu ya simu, unaweza piga simu, tuma SMS, WhatsApp pia pale ni 0722 24 39 49. 0722 24 39 49. God bless you popote pale ulipoandika ujumbe huo. Na vile vile pia labda wasema kwamba ningependa kusupport ministry hii, ningependa kuwa baraka kwa huduma hii, ni sawa. Kwa hivyo kama unataka kuwa baraka kwa huduma hii kwenye Victor Mandala YouTube channel hapa, ni vema tuma hela zako, support yako kwa M-Pesa namba ambayo ni 0722 24 39 49. Namba ya simu 0722 24 39 49. 0722 24 39 49. God bless you. Mi hapa ni video leo nasema hivi, kwa usiondoke kabla usubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. In case you want to sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell iko hapa kando. Copy the link and share, na weke comment yako hapa chini, na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe. Subscribe na Mungu akutende wema. VMM kwenye Himizo asubuhi ya leo, tuadiane hapo kesho tukiendeleza zaidi. Shalom and God bless you. Bye bye. Subscribe.